Jesse, hapa ni Line Sports kupitia Line Plus TV ambayo inakuwa inakuletea burudani zote ambazo zinakuwa zinahusiana na masuala yote ya kandanda. Na hii hapa inakuwa inahusisha michezo yote ikiwa football na michezo mingine. Lakini kwenye football bwana, siku zote huwa hawapoi. Mambo yanakuwaga mengi sana kuhusiana na heka heka za wachezaji viwanjani na vitu kama hivyo. So mimi ni wasaa wangu ama ni wakati wangu mzuri wa kufanya wewe ujue yale ambayo yamekuwa yanaendelea. Inawezekana ukawa umesikia sikia lakini huna uhakika. Mimi nakupa uhakika wa kile ambacho kinakuwa kinaendelea. Au vipi? FEISAL Salum amekuwa ni gumzo kwenye vichwa vya watu wengi ama Watanzania wengi ama wapenda soka wengi nchini Tanzania kuhusiana na sakata lake zidi ya waajili wake wa zamani, naweza kusema hivyo, Young Africans. Leo ni rasmi kabisa kwamba FEISAL Salum Fei Toto ameagana rasmi na Yanga na sasa hivi si tena mchezaji halali wa Yanga kama ambavyo mwanzo ilikuwa ikitambulika. Nini ambacho kinanifanya niseme kwamba si mchezaji tena halali wa Yanga ni kuhusiana na mkataba mpya ambao ameweza kusign FEISAL Salum Fei Toto kuelekea kule kwa matajiri, matajiri hao wa kabumbu nchini Tanzania, ndivyo ambavyo wao wanajiita, Azam FC wana lambalamba. FEISAL Salum ameweza kusaini mkataba na Azam, lakini Yanga wenyewe waliandika waraka wao mfupi ambao unajieleza na unajitosheleza kwamba wamemuuza FEISAL Salum kwenda Azam, lakini dau halitawekwa wazi. Hiyo ndio kauli ambayo Yanga waliweza kuitoa, lakini Azam wakasema hatuwezi kukaa kimya, hatuwezi kuwa kinyonge. Wenyewe wakaja wakaliweka wazi hilo, hela ambayo atakuwa analipwa kwa mwezi na hela ambayo wameweza kumnunua ama walioweza kuwapatia Young Africans. Na pesa inakwenda kama hivi. FEISAL Salum pale Azam atakuwa analipwa milioni 14 kwa mwezi. Hiyo ndio pesa ambayo wamekubaliana. Kwa hiyo sasa hivi imeongezeka pale kutoka milioni 4 ambayo alikuwa akilipwa Yanga, sasa hivi milioni 10 imeongezeka mbele pale. Lakini pia dau ambalo wameweza kumchukua nalo ni milioni 270 za Kitanzania. Naomba tuelewane hapo. Lakini pia tukumbuke kwamba Young Africans alikuwa na mkataba na mchezaji huyo mpaka kufikia Mei 2024, ndio mkataba ambao ulikuwa unakwisha. Hivyo kwa procedure hiyo ama kwa process hiyo, mkataba huo umeweza kuvunjwa na kwa makubaliano ya timu ya pande zote mbili na kuweza kufikia mwafaka na kuweza Azam kuweza kumchukua mchezaji huyo. Lakini licha ya kufanyika makubaliano hayo pia, lakini moja ya kipengele katika mkataba huo kinasomeka kama ifuatavyo kwamba licha ya kuwa FEISAL Salum ni mchezaji halali wa Azam, lakini inamkataza Azam kumuuza mchezaji huyo kwenda Simba. Hapo tuelewane. Na hii si mara ya kwanza kwa mikataba ya wachezaji kama hawa ambao wanakuwa wanawika katika timu hizi mbili kuwekewa vipengele vya namna hiyo. Tutakumbuka Chama pia aliwahi kuwekewa kitu cha namna hiyo, lakini pia Miquissone wakati anaondoka aliambiwa kwamba endapo atarudi Tanzania basi timu ambayo atakayoweza kurudi ni Simba peke yake. Kwa hiyo ni aina ya mikataba ambayo sasa hivi imekuwa inafanyika sana. Hivyo na FEISAL Salum pia yamemkuta hayo ya kumkuta. Kwa hiyo hata kama Azam wataamua kumuuza mchezaji huyo basi ni timu nyingine yoyote na si Simba. Mimi kwa sasa namaliza hivi mpaka wakati mwingine. Bye bye. Hii ilikuwa ni Line Sports kupitia Line Plus TV. Usisahau tu kusubscribe.